Na nyama ile iishe,
Kilomita 40 wakatumia miaka 40.
na yale mifupa wakachoma.
Wakachoma.
Kwa nini walichoma? Kwa nini walichoma? Kwa nini waliweka damu kwenye mlango? Leo mkiweka damu kwamba nyinyi ni washirikina. Washirikina ndo wamegeuza lugha hiyo. Mtu mshirikina aweza kapenda machifu kwa sababu chifu anamwakilisha Mungu. Sasa mtu mbaya atampendaje? Sasa watu wabaya wa nchi hii, watu wabaya wa nchi hii hawezi akamchukia akampenda mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu ndo hao machifu wamemwakilisha nani? Mungu.
Wasafi, wenye roho nzuri, wanaopenda amani na utulivu, wanaopenda maendeleo.
Wako wasafi. Na Mungu amewakabidhi. Na Mungu amewakabidhi. Hakuna mtu yeyote. Hakuna mtu anayemkabidhi mtu uchifu. Uchifu Mungu anakukabidhi kwa ajili ya jamii yako. Waongoze wafikishe pale ambapo wanataka. Na hata Nyerere Mungu aliwapa hii nchi. Mungu alimpa Nyerere nchi hii. Na ndio maana alikuwa anashiriki na machifu. Na alikuwa anafahamu machifu gani akienda kwao wakiongea jambo, jambo lilo linafanyika. Sisi mimi roho hiyo mizimu sasa. Watu wanasema mizimu ni shetani. Mizimu ndo roho, ndo utakatifu huo.
Ndio malaika hao tunaowasema.
Ndo malaika. Sasa wewe bado huna elimu mpaka uambiwe ni shetani. Sasa inatakiwa tukupeleke shule tena nyingine. Hiyo ndo roho ya Mwafrika. Kuna roho inaongea, ndio maana tunaenda kwenye makaburi. Hata sasa hivi Chifu Wanzaga amenikaribisha pale kwenye mwalimu pale.
Ni ndio.
Tutaenda tunafuata nini? Ile roho imepotea? Au mnafikiri imepotea ndugu zangu? Sasa mkifikiri hivyo mtabaki. Roho ile ipo, inaona tunavyofanya. Sasa tukiharibu tunafanyaje sasa? Tukiharibu ndo matokeo yake hayo. Watu wanakamatwa, watoto wanakamatwa, watu wanapotea, watu wanachinjwa, kwa sababu tumemwachia wale watu ambao wanatumikia shetani kutawala. Watu wanaomtumikia shetani akipewa nafasi, kazi yake ni hiyo tu. Anayemaliza kazi yake hiyo ni baraza hii ya wazee. Hao watu ndio wanamaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi mliotupa na nchi hii Nyerere alikabidhi kwa Mungu. Sisi tunajua. Na ndiyo amani hii iko nchi hii. Sio kwamba amani hii ilikuja tu, Mswahili hawezi kuleta amani. Mswahili hata yaye ataletaje amani? Nchi hii Nyerere aliikabidhi kwa Mungu. Ndio maana ina amani. Na nchi zingine ambazo wanatuzunguka, kuna mwaka fulani watu wa Sudan wanasema hawezi kuwa na amani mpaka waje Tanzania. Wale na Watanzania tuwachinjie, na wakatuma hela tukanunua ng'ombe. Sasa Watanzania tukala pamoja pale. Sasa kwa nini watu waone roho ya Tanzania kuna amani, sisi Watanzania tuchezee hii amani?
Hii ulioisikia sasa, mara mtu ametekwa, mara sijui mara tumefanya nini. Hebu baba, kwa hiyo hali uliofikia sasa unatuambiaje?
Hiyo tumewaruhusu watu wenye roho ya shetani kutawala na kuongea. Na watu wanaoongea ovyo ovyo, labda yuko kwenye chama, labda yuko serikalini, anaongea kwa mamlaka ya nani? Kwa nini tuwaruhusu watu wabaya ndo wapate nafasi ya kuongea kwenye nchi? Hebu turudi kwenye ukoo wa huyu mtu, tumuulize chifu kule, huyu mtu anayetupigia kelele kwenye nchi hii ni nani? Utakuta hata ukoo wake ni mbaya. Ndio maana ubaya huyu ameondoka nao nyumbani, amekuja nao kwenye serikali. Sasa wote hao unaoona ambao wanasiasa mnawapigia magoti hao, mimi kwangu nikiwaangalia kwenye TV naona dhambi tupu. Kwa sababu mtu mzuri hawezi akatenda au akaongea mambo mabaya au akamchukia mtu au akatafuta utawala wa nchi inatafuta kwa nguvu. Si Mungu atakubariki. Sasa mimi ningeomba sasa, kama machifu wapo, mtu yupo kwenye nchi hii anaweza akaita vyombo vya habari, tena anaita vyombo vya habari aongee jambo ambalo linaleta mgogoro kwenye nchi, na serikali wanamruhusu. Anachotaka kuongea haina maana, anataka kupotosha na anataka kuleta jambo la ajabu, alafu sisi wengine ambao hatujaenda shule tunafikiri huyo ndo ana nguvu sana, kwa sababu tumempa mtu mbaya pia nafasi. Tuulize kule kwa chifu wake, huyu mtu yukoje? CV yake hatutaki ya chuo kikuu, tunataka CV yake kutoka kule nyumbani. Ni ukoo mzuri, utakuta ni ukoo mbaya, na akijadiliwa kule biashara imeisha, hawezi kuja huku tena.
Turudi kwa mchifu.
Kule Hata kama ni mtu wa siasa, turudi kule chini kwa chifu kule, tumuoji kwamba huyu mtu unamfahamu? Nasema huyu hatumfahamu. Kwanza yeye alishaharibu, alishafanya dhambi hapa, akakimbia Dar es Salaam, akajiunga na CCM, akajiunga na Chadema, akajiunga na ODM, ndo ana nguvu ya kuongea huko. Tupate nguvu kutoka kwa wazee kwetu kule. Hata serikali wanapochagua, anamchagua DC, anachagua mkuu wa mkoa, si anamchagua nani? Kwa nini wasimuoji kule anakotoka? Ndio maana wanatenguliwa kila siku. Na sio vizuri rais achague watu kwamba waende wamsaidie, alafu anafanya kazi siku mbili siku tatu hana uwezo. Na hata akitolewa watu, unajua wako Dodoma tu, yuko Mwanza tu, yuko Dar, hawezi kurudi kule kwa sababu wao walishapotea. Sasa serikali wanaajiri, wanawapa watu mamlaka makubwa, watu ambao hawana baraka kutoka kwenye asili yake. Sasa mtu una baraka kutoka kwenu, unataka kutuongoza nini sasa? Kwa hiyo tunaomba sasa, na mimi nampongeza mama na wazee wangu mimi tungeulizana kwamba tuliona nini tunapokuja hapa, kwa sababu wazee wetu wataongea na sisi. Mimi kwangu mimi naongea mimi, nimeshawaambia wazee wangu wa Rorya, tumsaidie mama, ni mtu mzuri. Hata mtu miaka yote maadili hayo, ana babake Dar es Salaam na Dar es Salaam huko babake naye alishapotoka. Watoto wachungaji si wameshaharibika, na watoto wa matajiri wanaopewa madaraka wao ni wazuri, wao walishaharibika. Watu wazuri wanatoka kijijini. Tumpe mtu tukimpa kijana akifukuzwa atarudi nyumbani, na sisi rais tutamuomba msamaha. Wale hata hakuna wanapokwenda, aliyempeleka kule. Ndio maana Magufuli alikuwa anauliza nani aliyekuleta hapa, kwa sababu hata jui huyu ametoka wapi. Kuna mtu amempendekeza amemleta, lakini amevuruga. Sisi tukimpa mama watu, nchi inakwenda moja kwa moja, na akikosea anawajibika kwetu.
Amina baba.
Sasa hivi wanawajibika wapi? Si wanapotea tu mitaani hapo. Unajua ni kwa nini? Hata nyumbani ukaendi. Kwa hiyo tunataka nchi hii kama kweli machifu hapo. Mimi ni chifu, mimi namwakilisha Mungu hapa, na nikiongea hata nikikukataa, hata Magufuli alikuwa anataka mbunge kule, ananiuliza kwamba tumpe nani. Tukikataa uendi, tunasema sio huyo, hatumpi huyo. Tunaongea tu, sio kwamba tunafanya dawa, tunaongea tu. Sasa mizimu inakukataa na baraka hiyo inatoka kwako. Mwisho, tuna mambo ya kuongea. Hata huyu mama akija kwenye mikoa au wilaya, anakuja kwenye nchi yangu, nchi yangu ina mizimu, kwa sababu hata nchi tulikamata, ngozi tuliamba kwenye jiwe kwamba tunakamata nchi.
Amina.
Mtu akija kuongea pale lazima aongee na wazee wa pale. Sasa wewe unaona tu mtu kiongozi wa nchi anapita pita na wale wapambe wanakimbia, akirudi baraka ya nchi inapungua, mgogoro upo, watu ambao ni wabaya pia wanapata nguvu hapo, kwa sababu hakufuata channel nzuri. Hata kampeni ya rais kwa mfano, natoa mfano mimi, akisema nataka kwenda Mara au Rorya, basi mimi tuambia mama nakuja, tunaandaa wazee wote wa mila wilaya, wazee wote Rorya nzima. Akija anakutana wazee na wananchi wote, hakuna anayefanya fujo, hakuna anayeongea. Lakini akipita kwa Waswahili na wale kamati maalum ya kampeni kamati ile mpaka hela iwepo. Kama hela hamna, kamati nao watashindwa kazi.
Chifu, wazee wazee wanacheka huku.
Wanaelewa haya ninayoongea au hamuelewi? Mnaelewa sana, kwa sababu nchi hii imefika sehemu tusiongee hayo. Mimi ninayaongea kwa sababu mimi nimesema ninamwakilisha Mungu.
Amina baba.
Kwa hiyo mimi naomba sasa serikali watambue hao wazee, watambue hao machifu, ni watu muhimu sana, kwa sababu kama kuna tambiko akifanya mambo yananyoka. Sasa kwa nini tuwadharau watu kama hao? Kwa nini tuwafikirie ni washirikina? Alafu anaajiriwa kijana wa miaka 20 ambaye babake naye amelowea Dar es Salaam au Dodoma. Hao ndo wanatuharibia nchi. Atoke kijijini, ameishi kijijini miaka mingapi huko? Hajakaa kijijini, alafu unampeleka kijiji kuwa kiongozi. Atafanya kazi gani?
Hakuna.
Hakuna. Kama unaniunga hakuna, basi tufikie hapo. Kwa sababu nchi hii sisi tunaipenda na tunataka iendelee hivyo. Na hatutaki watu watambue kutoka nje ya nchi kwamba nchi hii ina amani na ina baraka. Hii amani na neema na umoja ilitengenezwa.
Nyerere alichanganya udongo pale Zanzibar. Si alikuwa na elimu au alikuwa ameishiwa shule? Kwa nini alichanganya udongo? Unajua walichanganya tu, walifanya kama wauni wanafanya tu. Hapana, kuna kitu kilifanyika pale inayojenga umoja wa Zanzibar na watu wa Tanganyika. Na uje uangalie vizuri, alimimina udongo ule na nini? Nani anajua ilimimina na nini ule udongo? Ilikuwa na pembe. Kwa nini?
Ambayo iliwekwa kwenye pembe za kichifu ikamiminwa.
Wewe unafikiri kwa nini ilimiminwa na pembe? Lazima tujue mambo kama hayo. Ilimiminwa na pembe na kuna kitu ilikuwa ndani. Wewe unapiga kelele tu hatutaki muungano, wewe utakufa, muungano upo tu pale pale. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tumuunge mama. Tumuunge mama. Na mimi kwa sababu anatusikiliza, kama nasikia ni vizuri. Akipita huku apokelewe na machifu. Akipokelewa na chifu, chifu ana mizimu, mizimu ya kule imempokea. Sasa akipokelewa na wapambe ambao wanapewa posho, si ataondoka pale, mpambe wa Chadema naye atakuja. Mpambe wa ODM wa Kenya naye atakuja. Na nao mgogoro utaanza pale. Chief, rais apokelewe na watu gani? Na machifu. Na amsalimu mara ya kwanza. Nyerere alikuwa anafanya hivyo. Au hamkujua? Nyerere alikuwa anafanya hivyo, akienda sehemu anapokelewa na chief mmoja and anamsalimia. Kwa nini? Anapokelewa na mizimu ya nchi hiyo. Kwa hiyo mimi rafiki yangu nitachosha ndugu zangu, lakini tuna ya kuzungumza.
Kwa haya mimi ninamwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na 4 R's, yani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na ujenzi mpya aliyouleta mama huyu. Baba kaa, wakati hizi ngano zimekuwa za muhimu sana kwenye taifa hili. Ningependa baada ya kukaa, huyu mzee amekuwa akitafakari kwa kina. Baba karibu.
Asante. Kwa hayo yote napenda kushukuru mwezeshaji wetu. Tumetoka nyumbani hatukutegemea tutakuwa na kikao kama hiki. Mungu akusaidie.
Amina, amina baba. Amina sana.
Napenda kumshukuru rais wetu kwa uongozi mzuri, anaenda nao vizuri, ametuweka mahali pazuri machifu na nchi nzima. Mimi ni Chifu Charles Msambira Mkongwa, ni mwenyekiti au ni kiongozi wa mkoa wa Njombe kimkoa.
Njombe tunasalimianaje? Nani?
Kamwene, Kamwene.
Kamwene. Kamwene.
Kamwene.
Na ile tabia ya kugusa mikono na kunani, unagusa
Huwa tuna na kuinonera. Tukinonera.
Hiyo hali babangu ipo mpaka leo.
Ipo nyingine tena, kuna sehemu ipo nyingine haipo. Tumekusha anguka kimaadili. Na ningependa kuzungumza kwamba sisi machifu tunaomba tudumishe kwa ushirikiano na serikali mila na desturi zetu. Tusipodumisha mambo mengi yataharibika, ndio kutatokana na kuuana, kukosana ndugu kwa ndugu, kutokusalimiana. Kama alivyosema mwenzangu, upendo ni kitu muhimu sana, kwa maana bila upendo kila kitu kitaharibika. Tunavyompenda rais, hata sisi tupendane. Machifu ni muhimili mkubwa kuwa wapatanishi na walinzi wa amani katika nchi ya Tanzania. Chifu yoyote mahali alipo anajivunia uwezo wake wa kuongeza Tanzania iwe na amani na ushirikiano mkubwa, kwa maana tusipokuwa hivyo tutashindwa. Lakini sisi tuko imara, hatutashindwa.
Amina baba.
Tuko imara sana, machifu wote tuko imara. Na kwa maana moja, uchaguzi uko jirani. Kwa umoja wetu itapangwa siku ya kuombea siku ya amani, uchaguzi uende vizuri. Kila chifu wataomba kwenye ima yao. Siku itakuwa ni kuombea amani, uchaguzi uwe salama katika nchi ya Tanzania.
Na wananchi wetu wachague watu sahihi Wa kuweza kuleta maendeleo na usikivu kutoka kwenye koo zetu tunaowatambua.
Na usikivu kutoka kwenye koo zetu. Vile vile tunaomba kwamba wababa wawe tayari kuwaruhusu wake zao wagombea nafasi ya uongozi, tusiwanyime, maana wana uwezo.
Amina.
Na linalofuata ni kwamba ningependa kuongea tena na serikali, ikiwezekana chifu apewe nafasi ya kuwa na vikao au mikutano ya pamoja katika kata. Anaweza siende kwa sababu hana mahali pa kusemea. Hayo tunayojifunza hapa au tunapewa na rais kwa kwenda kusemea hakuna, maana hatuna ushirikiano na serikali kutupa nafasi tuende kata kwa kata ili kutoa elimu. Kutokuwa na elimu tutaendelea kupotea. Itupe nafasi hiyo kwa kweli, tuwe na uwezo na serikali, kila halmashauri ifahamu kwamba chifu yupo na anafanya kazi gani. Wafahamu mpaka sasa wana chifu chifu, wengine wafahamu kazi ya chifu nini? Ni kusimamia maendeleo yote yanayokuwa katika mkoa ule au katika wilaya ile. Fedha ikija kwenye matumizi ya kama kujenga zahanati, vituo vya afya, barabara, hatushirikishwi, hatuelewi kwa sababu wataalamu wapo. Kumbe sisi ndio wenye nchi yetu. Atakuja mkurugenzi huyu ataondoka, atakuja ataondoka, lakini mimi siondoki,
Wewe ndio mwenye eneo, ndio mwenye rasilimali watu.
niko pale pale, ndio, na miti yote yuko kwangu na watu wako kwangu, na watakuja nitawapokea, watahama. Wewe unaenda mahali fulani, siku mbili wamehama. Wanahama kwa sababu kosa maadili. Wangekuwa kamili kabisa, wanamsikiliza chifu na waende kwa pamoja, wasingeharibu haribu kula hela yetu. Tena tumeambiwa kwamba kawaida machifu tulani kabisa mambo ya vitendo vibaya, hasa upande wa mila. Kuna wengine wanasema ni waganga wa jadi, lakini bado wale waganga, mimi nasema waganga ni waganga, lakini waganga wanaopiga ramli chonganishi hawafai. Wanapiga ramli chonganishi na kusema kwamba fulani au kaka yako au mama yako ndio ameua mtoto wako, wakati sivyo. Unachukua pango na kwenda kumua, wakati yeye sio. Hiyo ni sehemu ya uchonganishi. Ramli hazitakiwi. Mganga atoe tiba. Ninauma kichwa, anipe dawa ya kichwa, si anipigie ramli. Kwa hiyo nadhani ndugu zangu, mimi niliyosimama hapa kama ni chifu wa mkoa wa Njombe, niliyozungumza haya, wengine wamezungumza mengi mazuri, na mimi naunga mkono kwa yote waliozungumza machifu wenzangu. Hata wale wanaofuata nyuma yangu watazungumza neno kilio kimoja, tuheshimiwe na halmashauri za wilaya zote.
Amina. Baba, nakushukuru sana na kuomba ukae, maanake uliamua kuongea kwa msisitizo ili kwa kusimama kabisa.
Sawa sawa. Ndio kwa maana hata hizi nguo nevaa za kijadi na huu usinga huu huwa unafanya wakati tunacheza michezo ya mila na desturi kama mangala hivi na mingine. Kama mliona wilaya yangu, mkoa wangu wa Njombe, tulikuja na wacheza ngoma wa Manda walicheza pale Mgando, walikuwa wanatumia na usinga huu, ndio maana kwa na usinga.
Ndio.
Alafu kwa sababu mimi ni chifu wa tisa tangu chifu naanza, mimi ni wa tisa. Ndio maana nguo yangu niliyovaa au kilemba nilichovaa au ndugu yangu Mhehe pale na mimi Mbena, kuna alama nyekundu na rangi nyingine.
Ndio.
Ile alama nyekundu
Kuna bluu, nyekundu na nyeupe.
sawa sawa, nyeupe tumetakata, hatuna doa, ni viongozi bora.
Nyekundu.
Nyekundu ilikuwa wakati wa vita, mwenga wa huyu aliuawa, kichwa kikafuatia kimerudi kwa Mkwawa. Babu yangu mimi na baba yake kichwa bado kiko kule, kwa vita ilitokea wakauana, ndio maana tunakuwa na rangi nyekundu kwa alama kama hizi.
Hii bluu
Hii blue ni starehe, maana sasa tunakula tunafurahi.
uoto asili.
Nchi sasa ina maji ya kutosha, hatuna wasiwasi, uongozi umekaa vizuri. Ndio maana
Ni furaha iliyoje.
tunaweza kuvaa nguo hizi za kitawala.
Kumbe uvai tu ili mradi umevaa.
Hapana, zina maana yake. Huu weupe ni kwamba tumetakata machifu, hatuna kosa, watu ndio wanatupenda na sisi tunawapenda.
Baba, Mungu akupe nafasi, nguvu na hekima tena na tena, uendelee kutuongoza kwenye jamii yetu, lakini uendelee kutupa hizi ngano unazotupa leo.
Na sisi vijana tupate kuona utukufu na staa kwenye taifa letu. Baba, karibu kiti.
Nashukuru sana, asante.
Ninapenda nimpe karibu chifu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Cuthbert Managama. Majina haya nilibatizwa, sikujitambua, lakini leo najitambua, ninaitwa Chifu Hawai Gama wa kwanza. Nakushukuru mtangazaji.
Huku kuna Gama wangapi?
Gama wengi
Gama mwenye kaburi lake pale mwaka 1890 na ngapi, yule ni nani yako kule?
1800,
Aliyewapokea Wajerumani akawapa ile ardhi pale wakajenga kanisa na sasa ni panaitwa Peramiho. Ni nani kwa Gama?
Chifu Inkosi Mputa
Gama.
Gama.
Kwa hiyo mko mle mle kwenye Gama.
Gama
Kuna chifu mmoja hapa anaangalia mtani wenu mmoja anasema hawa walitufukuzaga hawa, lakini umeona kilio cha machifu, umeona mustakabali wa taifa, umeona namna tulivyopotea na kutokomea, na sasa tunasema hebu ndo tunajitambua turudi.
nimeona. Ndio, ndio.
Unasemaje baba?
Kwanza nashukuru kwa Chifu Hangai ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano kutambua jambo hili na kuwarudisha machifu. Kwa heshima hii tunamshukuru. Lakini ili kukamilisha swala hili, kwanza nilikuwa naomba, kuna jambo ambalo Chifu wa Njombe amelisema hapa, hatujafanya tambiko. Kama
Naam, inaweza.
inawezekana, basi tukapata chochote cha damu tukaenda kusema kwa machifu wote tuliokuwa hapa, tukafanya hili jambo kabla ugeni maalum kufika,
Hebu rudia.
kama inawezekana, kwa sababu Chifu Hangai anakuja hapa Songea mkoa wa Ruvuma kwa jambo la kitamaduni.
Ndio, ndio.
Ikiwezekana tupate ng'ombe, tupate mbuzi, aina yote ya damu, tukaomba kwa mila, kwa sababu hao machifu wamepata baraka na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tukaomba kwamba tunaomba sherehe hii iende kwa amani, ipite kwa amani, kwa upendo, salama, machifu warudi salama huko wanakotoka.
Tumebakiza siku chache sana. Hili mnataka lifanyike lini? Machifu,
Kesho.
kesho.
Kesho ni Jumapili.
Kesho ni Jumapili.
Sasa kama inafanyika ni kesho.
Lakini Jumapili watufanye
Na kichifu Jumapili huwa ni siku ya mapumziko.
huwa tufanye Jumapili.
Sasa wenye mji huu ni nani?
Wenye mji ni nani?
Chifu wa humu ni nani?
Unajua labda kimila tu kimila, kama alivyosema huyu wa kwanza, chifu mgeni huna mamlaka kwenye himaya nyingine.
Sawa sawa.
Unaona, maana kama unaomba kwa ancestors, ndio maana tunazungumza lugha za kinyumbani. Kwa hiyo mwenye mamlaka kama mwenyeji ndio anaweza kupanga.
Naam, naam. Ni chifu mwenyeji
Sisi ni waalikwa ambao tunaitikia kama tulivyokuwa tunaitikia hii ya bwana,
ya mwenzetu wa nani?
hatuna kingine cha
Kwa hiyo chifu hapa utatuongoza hili machifu wanasema hatujasali pamoja. Kizungu kusali, kutambika, lakini hatujaomba, hatujafanya ibada pamoja.
Hapana, ni maombi, siku ya maombi.
Iko namna hii,
Utatuongoza
kwa kuwa dini zimeingia kwa huku Ngonini, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili mambo haya yanasitishwa kidogo, kwa sababu tutaleta mgongano kati ya wanadini na wana
na wanajamii nyingine.
lakini siku nyingine zote, hasa siku ya Alhamisi ndio yenyewe kwa sisi. Hilo ndio jibu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba tumechelewa. Sasa mtaomba nini wakati rais anakuja kesho?
huwa tutambiki usiku, labda kweli
Jamani, labda mmeniambia mimi nizungumze, basi endeleeni nyie.
kweli zungumza wewe.
Endeleeni nyie, kwa sababu kama mtaki kutii mamlaka yangu mimi, nitawafukuza sasa hivi.
Watazamaji, ni kwamba unapokutana na wazee na viongozi na namna Mungu anavyoweza kuweka jambo lake, ni kwamba Mungu ana sababu nyingi sana za kutukutanisha, na tunaweza tukafikiri kwamba hatujafanya jambo. Nitoe heshima mbele za Mungu kwamba hakuna jambo Mungu amelitekeleza leo, viongozi nyinyi kukutana pamoja hapa muda huu na taifa zima kuwasikiliza. Yaani pengine kila mmoja alivyoomba, kila mmoja alivyosema mizimu yangu nisaidie, na hakuna, na wengine mlikuwa mjui mnakuja kufanya nini. Lakini kwa sababu anakuja rais wa nchi, Chifu Hangaya, tuna nafasi kwa kila mmoja, na mwenyeji wetu kama alivyosema akatekeleza yale ambayo yanapatikana kwa maombi ya kawaida na hata baadaye kumshirikisha Chifu Hangaya mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumekutana kujadili jambo la mustakabali wa taifa, tulitakiwa tuamke mapema juu ya hili. Hata juzi Alhamisi tungelifanya kabla hata jana kuingia pale kwenye uwanja, lakini chifu atatuongoza kwa muda uliopo.
Bado muda upo.
Ili pendekezo ulilolitoa lina baraka zake kwa mambo makubwa ya kitaifa kama haya, si ndio?
Ndio.
Nini unafikiria jamii ibebe sasa kutoka sasa kwamba tunapofanya mambo makubwa kama haya lazima tuwashirikishe viongozi wetu wa kimila katika kuhakikisha kwamba tunaomba jambo letu liwe la baraka na tija na ustawi kwa jamii yetu. Tumechelewa?
Hapana, hatujachelewa.
Aha.
Katika hili labda chifu wa Wangoni ana nafasi yake, kuna mahala pake atakwenda kuomba pale tulipokosea.
Naam. Amina. Basi ningependa unisogezee maiki kwa mwenzangu. Chief, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Chifu Mbalamula kutoka Tunduru.
Hivi Tunduru ina machifu wangapi?
Watano.
Watano. Na wote mnaishi vizuri pamoja.
Sana.
Ninaongea hivi kwa sababu nataka kuionyesha jamii kwamba uongozi ni kama, na uongozi unasaidia kuleta hamasa, amani, upendo, na wote mmekutana na mnaweza kujadili jambo moja.
Ni kweli, yani sisi Tunduru machifu wako wanne, kwa sababu afisa habari Tunduru ni kubwa,
Ndio.
inawezekana kwa kusini, yani ilivyo nani Songea hii na.